Na hapa nakutana na mkurugenzi au mratibu wa shughuli nzima ambayo muda si mrefu tutaanza kupitia CLOUDS TV, utakuwa unaiona live katika siku ambazo mkurugenzi atakufahamisha Bwana Nathan Swedi. Habari za asubuhi mkurugenzi.
Nashukuru sana, karibuni sana Kigamboni.
Tulikuwa tuna hamu sana kuweza kujua mazingira yakoje kuhusiana na issue yenyewe kabla haijaanza kwenda hewani, lakini nashukuru kwamba tumefika eneo hili hapa mimi na timu nzima ya CLOUDS TV. Nafikiri huu ni wakati mzuri sasa tuingie katika eneo la tukio kutufahamisha tu mandhari ilivyo, setup itakavyokuwa na namna gani vijana ambavyo wamejiandaa mpaka sasa, maana tunaambiwa wako kambini, wako katika hali ya mwisho mwisho ya kuanza kwa mchakato huu. Tusogee ndani mkurugenzi, na hapa ndo tunaingia ndani ya eneo la tukio ambapo itakuwa ikifanyika shughuli hii ya Elimu Power Show. Naam, ni mandhari nzuri kama ambavyo unaweza ukatazama, na pengine mkurugenzi utufahamishe Bwana Nathan, setup hii ambayo mmeitengeneza imetumia muda gani kwanza? Maanake ni eneo ambalo linang'aa, linapendeza kweli kweli.
Setup hii kwa sasa nafikiri inaweza kusema imetumia takriban ya wiki 3 kama si mwezi mmoja kufikia hapa ilipo. Lakini unaweza kuiona mandhari ya setup jinsi ilivyo. Nafikiri naweza kuthubutu kusema kwa Tanzania sasa hivi studio ya elimu ya kazi za elimu, naweza kusema hii ndio studio kubwa na ya kwanza kwa sababu ya kwa ajili ya kuproduce vipindi vya elimu.
Sawa Nathan, na pengine kwa sababu ndo tayari tuko katika eneo la tukio, yaani ndani ya ukumbi huu au studio hii, hebu tufahamishe setup nzima kwa sasa itakuwa vipi, kwa sababu naona pale kuna kama sehemu nne hivi alafu kuna sehemu nyingine moja huku kama ambavyo unaweza ukatazama pale, alafu kuna sehemu ambazo zimezunguka eneo hili. Labda pengine kwa haraka haraka tufahamishe namna ya ukaaji na namna mashindano haya yatakavyokuwa yakifanyika ndani ya eneo hili.
Hapa upande tunaouona huu ni upande ambao ni upande kuna podium 4.
Ndio.
Hapa ndipo sehemu ambapo wanafunzi watakuwa wakichuana, na tumetengeneza system ambayo ni digital. Tumetengeneza system ambayo iko connected na digital. Wanafunzi wataweza kuwasiliana kwa pamoja na sehemu ile pale ambayo ni sehemu ya sehemu ile pale ambayo ni sehemu ya atakuwa ni quiz master, muongozaji wa kipindi.
Sawa.
Yes. Pale ndo atakuwa mwongozaji wa kipindi na hapa wanafunzi watashindana. Lakini pia kuna sehemu ambazo watazamaji watakaa, yani washiriki wengine ambao watakuwa wanawatazama contestants.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sehemu za watazamaji ni hizi, unaona jukwaa la kwanza, unaona pia jukwaa la pili, jukwaa la tatu. Hizi sehemu zote jumla tunachukua wanafunzi 100.
Sawa sawa.
Wanafunzi 100 wanaweza kukaa kwa pamoja. Tuliamua kuseti studio hii maeneo ya hapa F2 Deco ambayo ni mukabara na Chadibwa Kigamboni.
Kigamboni hapo.
Na wanafunzi wetu tumewahifadhi hapa kwa sababu tuliona ni eneo tulivu na wako kwenye hizi apartment unazoziona za Ocean View Apartment.
Na mkurugenzi, hii sehemu ambayo tunaitazama hapa mbele yetu, labda pengine kamera kama unaweza kutuonyesha eneo hili ni kwa ajili ya nini hasa eneo hili hapa ambalo tunapanda hivi sasa?
Hii ni kwa ajili ya movement, na hii ni kwa ajili ya movement, tunatumia kwenye movement, na Quizmaster atakuwa akitoka pale anaweza kuwaita wanafunzi hapa. Lakini pia tunaitumia kama sehemu ambayo tunaiita penalty box.
Sawa.
Wanafunzi wakilingana point zao wanakuja hapa kupigwa penalty.
Ndio. Sawa.
Yaani watapewa fursa ya kuulizwa maswali matatu matatu wakiwa hapa, watapigwa penalty wakiwa hapa, na mshindi ataendelea endapo tu washiriki watafanana points. Yaani kama ni point 20 kwa point 20 watalazimika kuja kwenye eneo hili ambalo tunaliita ni penalty box.
Okay. Nimetazama kidogo kwa upande ambao tumetoka kwenye zile podium nne pale. Nimeona kuna majina yameandikwa Masiliana David Ouma, kuna Miracle Jackson Mwikabwe, kuna Rene Boniface Peter na Castro Frank Mleba. Hawa ndio wamefuzu au mlikuwa mnamaanisha nini kuweka majina yale pale?
Hawa ni moja ya majina ya washiriki 48 waliotoka kwenye listi ya washiriki 6,000. Kwa hiyo hawa ndo leo wataanza rasmi mchuano wao hapa kwa ajili ya kuchuana sasa, kushindana sasa kuweza kupata watakaoendelea mbele kwenye ile fursa sasa ya kwenye ile fursa ya full scholarship ya mwanafunzi atakayeshinda shindano hili.
Kwa maana hiyo hawa wanaanza wanne leo, alafu kuna wengine wataingia lini?
Yes, kuna wengine wataanza leo, kuna wengine wataendelea kesho na wengine wataendelea kesho kutwa. Tutakuwa kila round moja tunapata mshindi mmoja ambaye watakutana kwenye quarter final, watakuwa washindi 12 ambao watakutana kwenye semi final, watakuwa washindi watatu ambao wataenda final.
Kwa mtu ambaye mara ya kwanza hivi sasa anatazama Clouds TV kipindi cha 360, pengine tuwarudishe nyuma au tukurudishe nyuma kidogo kuweza kujua historia ya elimu, elimu wanasema Elimu Power Show, nini maana yake hasa na nini hasa chimbuko lake?
Elimu Power Show ni programu ambayo iliandaliwa na Elimu Solutions kwa lengo la ku revamp, kurudisha ushindani au ubora wa elimu katika nchi yetu. Kwa hiyo tunataka ku revamp, tunataka kuleta hali ya wanafunzi kushindana, wanafunzi washindane kwa nguvu zao zote. Pia wahamasishe wanafunzi wengine ambao wako majumbani waweze kutazama kwamba kumbe kuna fursa ambayo taifa inaweza ikaniangalia. Kwa hiyo ni kuleta changamoto. Hii ni program ambayo ilianzishwa na Elimu Solution kwa kushirikiana na CLOUDSMEDIA. Tulianzisha hii program tukianza na digital platform, yani kuwazoesha wanafunzi wetu kufanya maswali au kujifunza kupitia digital platform ambayo ndio ulimwengu umeanzia sasa hivi.
Mtandao.
Mtandao. Kwa hiyo tulitengeneza application nzuri ambayo iliwaruhusu wanafunzi sasa nchi nzima kushiriki kwa pamoja, kujibu maswali, kufika mpaka hapa walipofika. Kwa hiyo tumecollect wanafunzi kutoka nchi nzima ambao wamejibu maswali mbalimbali kupitia digital platform. Tulifanya challenge tatu. Wanafunzi 48 walilazimika kufuzu kutoka kwa wanafunzi 6,000 walioshiriki kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa ndo wale tuna top 48 ambao tutawaleta sasa hapa kushindana mpaka tutakapompata yule mshindi wetu mmoja.
Naam, ni mkurugenzi huyo wa Elimu Power Show Bwana Nathan Swedi. Haya ndio mazingira halisi ya shughuli hii itakavyokuwa ikifanyika hapa. Na sasa basi tuelekee kule ambako washiriki wa show hii wamehifadhiwa au nasema wako camp. Tuangalie jinsi gani wanaishi, nini wanachokifanya kule, ukiacha kulala, ukiacha kula, mazungumzo ya kawaida, nini kingine ambacho wanakifanya kuelekea maandalizi ya kuanza rasmi kwa Elimu Power Show ambayo nafikiri mkurugenzi itaanza leo kama ulivyoniambia.
Yes, leo ndio tunaanza rasmi.
Sawa sawa. Hii ni mandhari ya ukumbi kama ambavyo tulivyokuwa tunakufahamisha, na hapa ni nje, na hii ni mandhari ya nje kama ambavyo unaona, na nafikiri sasa ni wakati mzuri kuelekea katika eneo ambalo vijana hawa wamewekwa kule kama kambi kwa ajili ya matayarisho ya mwisho kuweza kuelewa na pengine kukumbushana kupitia makalabrasha kwamba namna gani tunatakiwa tuwepo, namna gani tumejipanga kiakili. Na eneo hili mkurugenzi, ni miliki yenu au ni miliki ya mtu mwingine?
Hili si eneo ambalo ni miliki yetu, ila ni eneo ambalo ni miliki ya moja ya director wa Elimu Solutions.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tupite huku.
Sawa sawa. Naona hili ni jengo jingine ambalo linavutia kweli kweli, sehemu ya Elimu Power Show. Nafikiri hapa ndo tunapokwenda kuelekea kuweza kuwatazama wale vijana wetu ambao wako hapo kambini wakijinoa kweli kweli, wanasema wakipiga jaramba. Tukiangalia mandhari kwa upande tulikotoka, ndio kama ambavyo unaona, ile ndio sehemu yenyewe, ndio studio yenyewe au ukumbi wenyewe tulipotoka hivi sasa. Tuelekee maeneo haya sasa ambako taratibu naona mazingira yanafurahisha kweli kweli. Hii ni 360 ya Clouds TV, na kama tulivyokuambia leo tuko F2 Deka hapa, ni jirani kabisa na beach ambayo ni maarufu sana. Mkurugenzi, unasema beach inaitwa
Hiyo bichi iliyo karibu na eneo letu inaitwa Chadibwa, lakini hapa panaitwa F2 Deco, na hii ndio sehemu ambako washiriki huwa wanapata chakula.
Chadibwa.
Panaitwa Embaga, ndo washiriki huwa wanapata chakula hapa, wanakula kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira mazuri ambayo vijana wakikaa wanaweza kukaa pamoja, wakazoeana, wakajifunza, wakapata nafasi pia ya kujifunza utaratibu wa maisha mengine ya kijamii. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo kwanza wanafunzi huwa wanapata chakula hapa, chakula chao kinaandaliwa na kula hapa. Lakini pia hili ni eneo ambalo pia wanafunzi wanapumzika, ukiacha sehemu ambako sasa wanaishi ambao nitakupeleka kwenye apartment zao.
Nafikiri kwa ratiba kamili ya jinsi ambavyo wanaishi hawa vijana hapa, na mwenzangu Sam Sasali kama unavyomuona pale ndo anaingia, itabidi niwachie kidogo naye amalizane na mkurugenzi Bwana Nathan kuweza kujua taratibu au ratiba ya wanafunzi hawa vijana 48 ambao wako hapa F2 Deka ni ipi kwa siku nzima. Sam, unaweza kaendelea na mkurugenzi.
Nipe ratiba kaka.
Kwa siku nzima vijana kwanza asubuhi wanafanya mazoezi,
Gym ile nini na nini, kukimbia kimbia.
kukimbia beach. Unaona tuko karibu na beach kabisa, mandhari nzuri.
Ndio.
Kwa sababu tumewakusanya vijana kutoka mikoa mbalimbali, tulipenda mikoa mingine pia waje wa experience uwepo wa bahari, kwa sababu vijana pia nao walitoa maoni kwamba tunakuja Dar es Salaam ni nini tutafurahia.
Ndio. Ndio.
Tukasema basi ni bora tuwaweke kwenye eneo ambao watapata mandhari ya kuishi na bahari.
Okay.
Yes, kwa hiyo hiyo ndo ratiba yao ya asubuhi.
Aha.
Lakini saa 4 saa 3 huwa wanapata chai, wanapata chai katika eneo hili.
Yeah.
Baada ya hapo wanaruhusiwa kwenda kujiandaa kusoma sasa.
Okay.
Yes, wanaingia kwenye maandalizi yao, wanarudishwa kwenye vyumba vyao kwa ajili ya kusoma. Lakini saa 7 kabla ya kula, ambao ni saa 7:30, wanapata dakika 30 angalau za kupata kujifunza skills za maisha.
Okay.
Kwa hiyo huwa tunawaalika wataalamu mbalimbali wenye mafundisho aina mbalimbali kuja kuwafundisha vijana na kuwaandaa, kwa sababu hawa ni vijana wanaoenda chuo kikuu. Yes. Kwa hiyo sasa niwapeleke ambako vijana wanaishi, yani kwenye apartment zao.
Sawa. Na mnapowapa vyakula mnazingatia mambo ya lishe namna gani, ama inakuwaje?
Hilo ni muhimu.
Ama kilichopo ndo kinacholiwa?
Hapana, hilo ni muhimu sana na ndio maana tulichagua restaurant ambayo ina wataalamu kabisa wa chakula, kwa sababu lengo la kuwaleta vijana hapa ni wajifunze vitu vingi, sio tu kushindana, lakini wajifunze na vitu vingi vya maisha, kwamba lazima kuzingatia mlo na utaratibu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo la kuwaleta vijana hapa. Kwa hiyo tunazingatia sasa hivi vijana wameamka kwa sababu wamefanya mazoezi.
Saa hizi vijana watakuwa wameamka? Ah, okay.
Yes, kwa hiyo wameamka. Sasa hivi vijana wameamka nafikiri, na wanajua uwepo, wanajua ugeni huu. Kwa hiyo ni tayari kwamba wamejiandaa nao kuwapokeeni.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes.
Na wanapopata zile skills za maisha, mambo mengine mbali na masomo, unadhani upokeaji wao ukoje?
Kwanza tu ukianza kuanzia kwenye challenge, jinsi vijana walivyokuwa wanafanya challenge, utawasikia vijana wanakuambia kwamba labda mimi nilikuwa nasoma combination fulani, lakini jinsi challenge ambavyo imenitengeneza nimeanza kujikuta nalazimika kujua vitu mbalimbali vya kimaisha. Kwa vijana kama vijana tu wenyewe tayari wameanza kujua kwamba kuna umuhimu wa kujua vitu mbalimbali vya kimaisha tofauti na vile anavyovisomea.
Okay. Ah, okay.
Yes, kwa hiyo vijana wamerudisha maoni mazuri sana ambayo tunahisi unaweza ukayapokea hata kutoka kwao.
Ah, kutoka kwa wenyewe.
Yes.
Na unadhani kama itakapotokea wamemaliza programu hii imeisha, wanakwenda chuo, unadhani wataenda kutengeneza ushindani na wanafunzi ambao hawajapitia hapa?
Kuanzisha tu program kama hii kupitia digital platform mpaka wanafunzi kufika wameshindana kufika level hii, tayari kuna wengine wameanza kuhamasika na tayari kuna wengine wamejifunza vitu ambavyo wanakwambia kabisa kwamba lazima wajiandae kwenda kushindana vyuo vikuu kutokana na program, kutoka kwa program kama hii ambayo imeanzishwa na Elimu Solution kushirikiana na CLOUDSMEDIA. Yes.
Na ushindani wao mbali na ile ya kimasomo, lakini mnavyowajenga, mnawajenga kwa maana kucompete East Africa, kusini mwa jangwa la Sahara au kimataifa zaidi, ama ni kikwetu kwetu zaidi?
Labda nikwambie kitu Sam. Program kama hii nchini kwetu nafikiri ishawahi kupita, watu waliwahi jaribu kuifanya miaka kama si 15 au 16 iliyopita na baadaye ilishindikana. Ukiangalia ulimwengu wa kisasa wanafanya program kama hizi kwa ajili ya kuandaa vijana wao.
Ndio.
Sasa naamini kabisa kupitia program kama hii lazima tutengeneze vijana wazuri.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambako wanaishi wakina dada.
Okay, dada.
Yes.
Hii ndio sebule yao.
Yes, hii ndio sebule yao.
Ah, pako vizuri. Hebu onesha kwanza, sio ukasema watoto wanakaa wana sehemu za ovyo ovyo. Hapa pana dining, sehemu ya kupata chakula. Unaweza kupiga piga zako misuli, kuja kucheki namna hii, pana sofas ambazo ukikaa kikwetu kwetu ta kicha namna hii hapo umekaa. Nafika pale screen ipo, unaangalia program zilizokuwa zinaendelea. Alafu mazingira kwa kweli bro yako vizuri. Hapa tu sebuleni panapiga mkwara. Kwa sababu umeweka katika mazingira thabiti kabisa.
Labda nikwambie kitu. Kufanya program kama hii Elimu Solutions kama Elimu Solutions peke yake kwa kushirikiana na CLOUDSMEDIA, bila wadau wengine tusingeweza kufanikisha. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa kuna wadau ambao wanaona ni umuhimu sekta ya elimu ikapatiwa service inayohitajika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeshirikiana na wadau. Unapoona hapa hii ni usaidizi wa Ocean View Apartment.
Okay.
Yes, ambao wenyewe waliona kwamba kwa program kama hii kuna umuhimu kabisa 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 wajitoe kuhakikisha vijana wanakaa kwenye mazingira mazuri.
Okay.
Yes, unaweza kuona mazingira yalivyo. Ukimweka kijana hapa lazima asome.
Ah, lazima aelewe.
Na utamwekaje kijana kwenye mazingira kama haya alafu asiperform?
Eh, bwana.
Yes.
Kwa hiyo kama hapa wanakaa wangapi hapa?
Au hapa ndo
Kama hapa wanakaa sita.
tu?
Wanakaa sita tu kwa sababu kuna vyumba zaidi ya 4 hapa ndani.
Okay.
Yes, kwa hiyo tuangalie kama tunaweza kuvitazama vyumba vyao kidogo.
Yes, kweli. Hapa pia unapokuwa unakaa beach view ile pale mwanangu.
Yes.
Yaani ng'ambo ya bahari tu hivi. Na mimi ningekaa maeneo kama haya ningefeli.
Ungefeli.
Siwezi kusomea sehemu zenye anasa namna hii. Nimezoea maisha ya kibatari, huku na chemli nini. Lakini kama hapa naona pako vizuri, usafi pia. Nipongeze jambo la usafi. Au kwa sababu ni la wadada. Utaenda kwa wavulana utaona.
Tutaenda kwa vulana, lakini pia tumewaandaa pia mazingira ya vitu wanavyojifunza pia ni pamoja na usafi. Yes, kwa sababu tumewaandaa kwamba vijana wakiwa vyuo vikuu pia lazima watunze mazingira ya usafi. Unafikiri vyuo vikuu shida nyingi sana huwa zinasimuliwa ni usafi, uchafu. Kwa hiyo tunawaandaa vijana pia waweze kuzoea mazingira ya kuwa wasafi. Hapa ni chumbani kwa kina dada.
Mambo?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Lulu.
Lulu.
Eh.
Kwa nini uko hapa Lulu?
Niko hapa kwa ajili ya kushindana katika mashindano ya EPS ili niweze kujiendeleza katika masomo katika elimu ya juu.
Unadhani tulivyo tuko vizuri?
Tuko vizuri sana.
Mazingira hapa ya kupumzika nini?
Mazuri sana kwa kweli.
Yako vizuri sana.
Mazuri sana.
Unatokea hapa?
Nimetokea Dar es Salaam.
Hapa hapa.
Eh.
Najua wanatamani mzee mwenzangu Gabacholi. Mambo?
Poa kabisa.
Mzima? Umetokea wapi?
Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Competition ni vipi?
Ah, ipo challenging kweli.
Iko challenging.
Ndio.
Ukiamka asubuhi nini unafanyaga cha kwanza kwanza yani wewe mwenyewe?
Huwa nasali kumshukuru Mungu.
Na swali kumshukuru Mungu. Baada ya hapo
Ndio. Baada hapo ndo naenda usafi, kujiandaandaa.
ndio.
Kutoka hapo naanza kujisomea mwenyewe kwa competition.
Okay. Okay.
Yeah.
Unavyojisomea vinaelewa au unaelewa au unalewa?
Naelewa.
Unaelewa. Uko vizuri.
Ndio. Ndio.
Ukiwaangalia wengine, ukiangalia unavyojipima, ukijipima unaona utawashinda au utafuatia?
Ah, nitashinda.
Utashinda. Nipe tano kwanza. Uko vizuri. E bwana, hapa ni bedi ya kulala. Hapa mko wawili kwa hiyo. Mko I say hapa. Sisi tunalaga wanne hapa yani. Sita. Kichwa huku na kule. Mzungu wanne. Haya mazingira mnayoandalia, kwa nini mlifikiria mazingira bora kama haya?
Kwanza tunataka vijana watambue kwamba kutoka kwenye swala la kuichangia sekta ya elimu si la serikali peke yake. Tunawazoesha huu utamaduni kwamba raia na jamii ina umuhimu, inaruhusiwa pia kuichangia sekta ya elimu.
Odi.
Kwa hiyo tunawaandaa kwenye mazingira kama haya ili kujua kwamba yoyote anaweza kuichangia sekta ya elimu.
Mambo.
Poa.
Ulinikimbia nimekukamata. Mambo.
Poa.
Uko vizuri. Mambo.
Poa.
Oh, wewe acha masiala, mimi niko nao vizuri kabisa. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Mary.
Mary. Unatokea wapi?
Kibaha.
Kibaha, mkoa wa Pwani.
Yes.
Okay. Unaitwa nani?
Kina.
Kina. Kina hii Kina.
Ndiyo.
Unatokea wapi?
Da.
Da. Wewe?
Aisha.
Aisha. From Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wewe?
Doreen.
Doreen au Doreen.
Doreen.
Unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Mmejiandaje na hii competition inaendelea hapa nikianza na Kina?
Jiandae vizuri.
Utashinda au utashiriki?
Nitashinda.
Utashinda.
Ndiyo.
Nani nime? Mary. Wewe?
Nimejiandaa vizuri sana.
Uko vizuri. Unadhani nani anakutoa jasho ukiangalia hivi?
Hamna.
Hamna. Doreen, maandalizi yako binafsi yako vizuri.
Yapo vizuri pia.
Unadhani utashinda?
Ndio.
Unadhani Aisha, unadhani umekuja kupoteza muda au umekuja kuongeza vitu?
Nimekuja kuongeza vitu.
Mpaka sasa unavyojisomea unavyojiandaa uko vizuri.
Yeah, nipo vizuri. Nimegain vitu vingi.
Kwa maana kwamba umejifunza mazingira mapya pia.
Yeah, nimepata marafiki mapya, experience tofauti.
Kuna mtu humu ambaye kidogo ni mkorofi, yani katika mnaokaa nao, mara akachukua ndoo arudishi, mara akachukua sabuni ajirudishi sehemu inatakiwa.
Hakuna.
Mko tuko vizuri.
Tupo sawa.
Okay, namba yako ni ile ile. Asante. Achana na mimi wewe. Haya mazingira ya namna hii ulikuwa unaeleza kunifafanulia.
Yes, tumeandaa mazingira kama haya ili kuhamasisha wadau wengine kwamba yes.
Na huku tena nalala. Mama,
Lakini tunaweza kwenda kwenye nyingine.
nasalimia. Mambo, mko vizuri? Nimependa meno yako. Unaita nani? Nisha. Okay. Ines. See you then baadaye. Eh bwana.
Tuendelee.
Twende hapo sehemu nyingine, apartment nyingine. Kwa hiyo kutengeneza mazingira kama haya ni kuwahamasisha wadau wengine kwamba sekta ya elimu inaruhusiwa kuchangiwa na mtu yoyote, sio hapa ili aone ame experience watu wa Dar es Salaam, aweze kupata kuona watu waliotoka mikoa mingine pia. Yes.
Wewe hujazoea hii unagonga hivi. Wewe vipi? Hodi vipi?
Ndio maana mkurugenzi kasema mazingira mapya lazima tuzoee.
Angalia wewe, mnatuaibisha.
Sawa, samahani basi.
Ehe.
Jamani, mnasemaga mimi ni mfupi.
Hapo sawa.
Narudia tena, ufupi tegemea unalinganishwa naye. How are you?
I'm good.
Good morning.
Good morning to Brenda.
Your name? Brenda. Where are you from?
Yes. I'm from Kagera.
Kagera.
Yeah.
Kagera. Give me 5, my friend. Competition vipi?
Safi.
Iko vizuri?
Iko vizuri sana.
Umejipanga?
Sana tu.
Hakunaga mfupi kilaza. Sisi wote tuko vizuri. Jina lako umenitajia? Brenda. Yes. Kwa hiyo hapa hii ni kitchen.
Yes.
Ni kitchen. Brenda, come please. Njoo, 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 come, come, come. Mambo? Majina yako?
Naitwa Margaret Joseph, natokea Arusha.
Unatokea wapi? Arusha. Hem, njoo nionyeshe kitchen mara moja nione hapa. Hii ni friji.
Hii ni friji yetu.
Okay.
Karibuni, tunahifadhi maji kwa sasa hivi.
Maji. Unajipikiaje?
Kia tunajipikia wenyewe.
Okay.
Ni jiko letu.
Okay.
Pia tuna sehemu ya kuoshea vyombo, tuna mashine ya kufulia nguo.
Okay. Ah, ile kule. Okay.
Pia tuna hizi dustbin za kuwekea uchafu.
Okay.
Pia tuna store ndogo kwa ajili ya kuwekea vitu ambavyo vitakuwa havitumiki.
Ah, okay. Kutoka Arusha kuja Dar es Salaam umedhani umegain?
Kwa kweli nimegain kitu.
Unadhani utashinda?
Naamini ushindi, maana kila mshiriki anategemea ushindi.
Yeah, anategemea ushindi. Okay. Nani unadhani mundani ana compete na wewe? Maana wewe unashajiona uko vizuri. Nani ana compete na wewe?
Wote tunashindana, wote tunashindana.
Kweli?
Kweli wote tunashindana.
Wote mnashindana?
Ndio.
Ah, so this is your sitting room.
This is our sitting room.
Yes.
Yes. Karibuni mnaweza mkakaa.
Wapi mara nyingi wewe unakaa wewe? Yaani ukiwa unataka kuwatch TV, where do you sit?
I'm just sitting there.
There. And that's your phone.
Yes. No, it's not my fault, yes.
Okay. Sasa nimefurahi sana kuona. Wengine wamekaa huku. Mambo. Odi. Odi. Mambo. Uko vizuri? Your name?
Niko vizuri. My name is Happiness Gabriel.
Happiness. Happiness is my sister. So you are my sister. Umetokea wapi?
Dodoma.
Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ushindani vipi tangu umekuja hapa? Anashindana?
Panashindana, kila mtu ana akili, kila mtu ana uwezo wake.
Lakini unadhani utashinda?
Kila mtu ana hope atashinda and I hope that.
Kila mtu anahope atashinda. Okay. Mambo?
Poa.
Majina yako?
Naitwa Nancy Elias Mdee,
Nancy. Unatokea mkoa gani?
Arusha.
Arusha. Arusha moja. Arachuga. Tangu umekuja hapa, unadhani kuna vitu vipi umegain kupitia wenzako na unavyoishi nao na mazingira mapya?
Ndiyo, nimegain marafiki, nimegain pia kujifunza mambo mengi mengi, tumejifunza vitu vingi, maana tulivyokuwa tunakaa nyumbani kusoma mwenyewe kama mwenyewe, kuna vitu wewe hujui kama unatakiwa kuvisoma.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja hapa nimegundua kama kuna kitu fulani natakiwa pia nikijue.
Okay. Upo Instagram?
Ndiyo.
Okay, asante. Tutakutana baadaye. Wasalimia Dodoma ukirudi. Aise. Bro, mmetisha sana.
Kwa nini?
Mazingira ni shawishi. Hata kama nitajua sitashinda, lakini nimeenjoy mazingira. Humu hodi. Mpo? Bwana. Nashukuru sana kwa unaitwa nani?
Naitwa Mercy Benchuri.
Unatokea wapi?
Natokea Arusha, ndio.
Arachuga. Umemaliza shule gani?
Visitation Girls.
Okay. Hongera sana.
Iko, asante.
Umekuja kushindana au umekuja kushiriki hapa?
Ndio. Nimekuja kushindana.
Unategemea kushinda?
We are hoping and praying so.
You are hoping for. Okay.
Ndio.
Hongera.
Asante sana.
Nyumbani unapopigia simu au kupigia simu unawaambiaje yani kutokana na mazingira ya huko?
Well, tumepokelewa vizuri. Tumeandaliwa mazingira mazuri.
Yes.
Kwa hiyo at least yani unawapa ile comfort ya kwamba we are comfortable where we are. Tunaendelea vizuri, tuna mazingira mazuri ya kushindana na hata hivyo tumewezeshwa kuja ku meet with new, kukutana na watu wengi and getting to know different characters za watu.
Hongera sana. Katika character za watu, especially behavior za watu, wako watu wanazinguaga sana kwenye makundi ya watu.
Asante.
Nani humu ndani anazingua kama Big Brother?
Hapana, kwa kuna ni mimi sijaona.
Wote mko fresh.
Yes, we all live at
Mambo?
Poa.
Wewe unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Your name?
Elizabeth Isamatambo.
Elizabeth.
Yeah.
Mkikaa hivi na Ara Chuga kuna story mlikuwa mnafahamiana before?
I know. We're new to each other.
Yes.
Yeah.
Now you're getting together to each other.
Yes.
Mnafahamiana vizuri?
Vizuri.
Inakwenda poa?
Yes.
Ili kuwapa watu experience nzuri pia, jaribu kuwauliza hawa mabinti.
Yeah.
Yaani hapa tuna watu ambao ni full cream. Jaribu kuwauliza hawa mabinti division zao walipataje kwenye mitihani yao ya form 6. Utaona tumekusanya watu wa namna gani.
Mungu wangu. Ulibonda ngapi?
1.6.
Ulibonda ngapi?
1.5.
Wale wenzangu wa keep left walipiga zero. Mazingira kama haya ni changamoto kwa sababu kila mtu ni brain na kila mtu anauelewa. Brenda, I can't forget your damn. Give me 5 again. Ulibonda ngapi shule?
Shule.
Division.
Division 2.
Umebonda sana mwanangu. Hongera.
Asante sana, asante.
Nani humu ndani ana tabia za uchokozi, mkorofi korofi, big brother tumtoe?
Humu ndani wote tunafanana fanana tabia.
Mnafanana fanana. Hongera sana sir.
Asante.
Aisa? Hongereni sana.
Twende sasa kwa wanaume. Tunashukuru.
Sasa?
Twende sasa kwa wanaume.
Au mamiga au sasa tutakuwa tunaelewana. Wadada mmejitahidi sana kuwatofautisha wasikae watu ambao wanaelewana, wamefahamiana. Mlitumia formula au it happened by default, kwa maana kwamba mliwabwaga na ikatokea tu yenyewe yenyewe?
Hapana, tangu wameanza ushiriki kuanzia watu 6,000 wadada walikuwa hawana ushiriki mkubwa, na ndio maana nahisi tuna takriban wadada 15 hivi.
Katika program nzima.
Katika program nzima, katika hawa top 48 waliokuwa hawa 48 tuna wadada nafikiri hawazidi 15.
Yes. Yes. Okay.
Yes, kwa hiyo ushiriki wao haukuwa mkubwa sana. Nafikiri mwakani tutahamasisha zaidi na wadada washiriki, ila ndo wana perform vizuri. Japokuwa ushiriki wao ni mdogo, lakini jifikirie watu walioshiriki kidogo alafu na wameingia kwa idadi kubwa kwenye 48 bora. Hapa ndo vijana wanakaa.
Okay.
Yes.
E bwana, hapa ndo nimetaarifiwa wazee wa kazi wanakaa na wadume vijana wa kazi kama kawaida wako humu ndani. Kila mtu yuko bize atafakari hayo. Nipe tano mwanangu, kula gwala, kula gwala, kula gwala. Wewe mwanangu tunajifanya ni kisomo, sisi tunakuja umeshika kitabu.
Ado.
Mambo vipi?
Poa.
Majina yako?
Baraka Gaudens.
Baraka Gaudens.
Yes.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mwanza.
Ah. Shika tano.
Na ndio.
Umetisha sana. Mwanza tu da.
Mwanza tu da.
Umekuja kushindana, umekuja kushiriki?
Nimekuja kushindana kabisa.
Ah.
Yeah.
Umemaliza kidato cha sita?
Nimemaliza kidato cha sita combination PCM.
Ina balance au unga unga mwana?
Imebalance kabisa vizuri sana.
Maana PCM tunataka people confuse the mental PCM.
No, physics, mathematics and chemistry.
Ah, okay.
Yes.
Unataka kuwa daktari?
Yeah. No, engineer.
Engineer.
Ndio.
Engineer wa nini mwanangu?
Telecommunication.
Unachagua mambo magumu sana kwenye maisha, lakini ndio njia ya kupita kwenye maisha.
Ndo njia. Always huwezi ukapata maisha mazuri kuchagua njia nyepesi.
Baraka, kwenye kukaa humu ndani na washikaji, umejisikia kupata marafiki wapya?
Naam. Yaani kwanza nimekutana na watu wa Mbeya, kuna watu wa Dar, kuna watu wa Arusha. Yaani nimekutana na watu wengi sana, wengine sijawahi kukutana nao since kuumbwa kwa dunia. Ndio.
Kuna washikaji, mimi nakumbuka tulikuwa tukaa washikaji hivi. Kuna watu ambao yani yeye akishika kitana ndo njia ya kupotea kitana chako. Yaani kwa maana baada ya kukishika tu ndo kinatafutwa na watu wote. Humu mnatunzaje vitu?
Yaani in short ni kwamba mimi nashangaa labda ni malaika alikuwa anachagua kutuchagua sisi.
Mmejipanga?
Sijawahi kukutana na tabia yoyote ya wizi, yani discipline na ndi tabia yoyote ambayo ni kinyume na maadili kweli sijaiona.
No.
Ndio.
Ase. Baraka, asante sana. All the way from Mwanza. Mwanangu, hebu simama, maana naona kama vile mimi mdogo wako baadaye. Eh bwana we. Wiki hii ni wiki ninayozalilishwa sana. Jana nilikuwa na Bigi, leo niko na mwana. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Majina yako kamili?
Shabani Sospeter Makame.
Alafu umepiga nini?
A level nimepiga HGK.
HGK.
Yeah.
Uko vizuri sana. Lawyer au unaweza kuwa nani?
Mwanasheria lawyer. Yeah.
Hapa tangu umekuja pakoje unaona?
Pako fresh kabisa hapa.
Unaona washikaji kama wamepania hivi kuja hapa.
Ah, kila mtu amejiandaa kivyake yani.
Kila mtu amejiandaa kivyake.
Ni ushindani tunatafuta hapa.
Ukiamka asubuhi pale ratiba yako unavyoipiga nini na nini, unadhani kwamba kuna kitu na gain kila siku kipi?
Yeah, waga na gain vitu vingi hapo. Ukiona tu waga tunaenda beach kule.
Okay.
Mazingira yapo fresh kabisa, na gain vitu vingi.
Unapenda sports?
Sports, yeah, napenda kama volleyball napenda.
Okay.
Yeah.
Kati ya Simba na Yanga mpenzi timu gani?
Yanga.
Achana na mimi kabisa. Umetoka mkoa gani?
Mara.
Mara. Ai bwana, mara moja.
Yeah.
Sasa unaingia bara. Niko na mwana hapa tayari naye amepumzika fresh. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Majina yako kamili?
Naitwa Paul Chacha.
Ha?
Paul Chacha.
Paul Chacha.
Yes.
Chacha inakuuliza ni wapi mwanangu? Chacha, Chacha, Chacha. Bwana, umetokea Mara, umetokea Dar es Salaam?
Hapana, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara lakini kwa sasa naishi mkoa wa Tabora.
Tabora.
Yes.
Tabora.
Ndio.
Bwana, Toronto moja mpaka hapa kwa ajili ya kuja kushindana kwa ajili ya mashindano yako mbele yetu. Umejipangaje mwanangu?
Namshukuru Mungu, niko vizuri.
Okay.
Yes.
Ukiamka asubuhi ratiba yako unaipangaje mwenyewe?
Kwanza kabisa tuna ratiba ya wote, tukiamka asubuhi kabisa huwa tunakwenda mazoezini. Baada ya kutoka hapo tunafuata utaratibu ambao tutakuwa tumepangiwa na viongozi wetu.
Okay.
Yes.
Kwa baadaye mnafuata baada hapo.
Yeah.
Unadhani kama ingekuwa humu ndani mnakaa kama Big Brother, nani ungeshauri atoke?
Kwa sababu siwezi nikashauri kitu chochote kwa sababu hapa tumekuja na issue ambazo zimetuleta ni ya academic issue. Kwa hiyo sidhani na wote wao washiriki kuna vigezo vilivyotumika kuchaguliwa mpaka tumefika hapa.
Watu wana akili. Hawanijibu maswali yangu namna gani vipi? Ngoja niingie kwenye mabweni ya vyumba sasa. Maana huku wavulana ndio inakuaga issue issue. Si bwana, mambo vipi? Uko bien?
Safi kabisa, niko bie kabisa, fresh kabisa.
Uko fresh? Majina yako kamili?
Majina naitwa Eric Solo.
Erickson.
Yeah.
Bwana kasi mbongo vile.
Hapana.
Humu mnakaa na mwana.
Yeah, tunakaa na mwana.
Wewe umetoka mkoa gani?
Mimi nimetokea Mwanza.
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 Mwanza moja. Mwanza town au Mwanza wa Mwanza sehemu gani?
Mwanza moja. Mwanza Nyegezi kabisa.
Nyegezi bana.
Ndio.
Da, uko vizuri.
Sana.
Bwana, mambo vipi?
Ase shwari sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Arnold Fabian.
Ukiambiwa umuelezee Eric Solo unamuelezeaje? Yaani ukiambiwa bwana yule mwana ni unatokea unasema umerudi Mbeya sasa.
Mbeya. Mm.
Mbeya wapi? Tukuyu, Kyela, Chunya, Rungwe wapi?
Mm. Ah, mi Uyole pale.
Uyole moja, town kabisa.
Njia panda pale. Kabisa pale.
Umerudi Uyole, watu wakakuuliza ulikuwa unakaa na nani pale? Unasema nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Eric Solo. Unamuelezeaje?
Ase huyu jamaa. Huyu jamaa kwanza ni mtu fulani ambaye anapenda sana technology.
Bwana.
Yaani muda wote anapenda sana, yaani anapenda sana kutafiti sana kuhusu mambo ya IT.
Ndio. Ndio.
Lakini nikimuuliza bwana utasoma nini? Nasema mi bwana, mi nasoma daktari. Lakini sasa hivi lakini anapenda sana mambo hayo, mambo kudevelop, kufanya nini.
Kila ukimwangalia mbona ni IT. Yaani udaktari.
Yaani harakati za technology sana, na mpaka sasa hivi ana app yake mwenyewe amegundua yeye na kaka yake.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana technology.
Unadhani ni bahati kukaa naye mshikaji huko ndani?
Ya, ni kama bahati, maana sikutegemea kama nitakuja kukutana na mtu kama huyo hapa. Ndio.
Siku ya kwanza umekutana na mwana humu room, ndio mmepanga labda mnakaa.
Ndio.
Ulianza nani alianza kumpigisha story mwenzake?
Yeah, huyu jamaa ni charming sana. Huyu jamaa ni charming sana, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sisi kuzoeana kabisa.
Okay.
Yeah.
Mwana una app?
Sisi kama vijana tumebahatika ni kama kujiongeza, tuna kitu chetu kinaitwa Medipack.
Ndio. Aha.
Ambayo hiyo Medipack kwa hapa Dar es Salaam, kwa maeneo kama Posta na maeneo jirani menzake pale, unaweza ukaagiza dawa.
Eh?
Ukaagiza dawa ukaletewa mpaka nyumbani kwako.
Dawa hizo pharmacy.
Ya dawa, yani tuna online pharmacy.
Kwanza nipe tano. Miaka 5 iliyopita nikiwa ninakaa eneo lililoitwa Changanyikeni, niliamka siku moja asubuhi, nikala usiku mtoto alizidiwa, nikanitafuta dawa.
Ndio. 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 Ndio.
Nikaenda pharmacy zote za usiku zilizokaga wazi, nikakosa.
Ndio.
Kwa sababu natafuta dawa ambayo sijui ipo au haipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima kwenda manually.
Ndio.
Nikaondoka, ile dawa nikaenda kuipata Msasani.
Ndio.
Nikiwa narudi nyumbani nimekasirika sana saa 9 usiku, nikasema hivi hakuna mtu anaweza kuwaza kufanya pharmacy ya online. Nikachagua dawa nikiwa niko nyumbani, alafu akaniletea nyumbani bila kutafuta kwenda pharmacy, bila pharmacy. Ile shauku yangu na kiu yangu leo nimekutana nayo.
Ndio.
Da!
Tumefanikisha. Kwa hiyo kama Clouds kutuongezea volume, unaweza kuoda dawa, ingia usearch Medpack, utakutana na website yetu pale, utaweza kuoda dawa afu utashare your location. Location unaweza ukashare kupitia hata WhatsApp. Ya, tunakuletea dawa up to your door.
Miaka yako ina range kati ya miaka mpaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 20.
Hapo hapo ishia. Nakumbuka nilipokuwa na miaka 20 nilikuwa nafanya mambo gani katika dunia hii?
Unaweza kuona hao ni vijana wamemaliza form 6 hao.
Hao ni form 6.
Yes, hao ni vijana waliomaliza form 6 na unaweza kuona mawazo yao yalivyo makubwa. Kwa hiyo tuna vijana wa talents, tuna vijana wako hapa tayari wanaweza kucode, yani yeye mambo ya computing nini, yeye ana code vitu vyote.
Configurations.
Yani kwa hiyo tuna vijana ambao wana talent wako hapa. Kwa hiyo vijana waliofika hapa ni wenye uwezo, na hata ukiwauliza, nafikiri kila kijana ukimuuliza hapa division 1 point ngapi, point ngapi, yani ni ile kweli waliperform kwa uwezo wa hali wa juu kufikia hapa 48 kutoka kwenye vijana 6,000.
Tanzania kumbe tunao vijana namna hii kumbe.
Tuna vijana wana uwezo wa kufikia. Sasa hapa Hapa labda Sam nikwambie, huwezi kuwaweka vijana hawa bila kiongozi.
Ndio.
Huyu ni chumba cha kiongozi.
Okay.
Yes, huyu anasimamia hapa vijana wote kuhakikisha wanakula kwa wakati, kuhakikisha wanafuata utaratibu wa maadili, kuhakikisha wanaishi vizuri hapa. Kwa hiyo huyu ndo kiongozi hapa na ni moja kati ya staffs wa Elimu Solutions.
Bro, majina yako?
Naam. Simon Joseph Chame.
Simon, madogo anakuona ni mnoko, wanakuona ni mwana au wanakuona mtu ambaye ni bro, tunaweza tukamweleza issue yote.
Kwa kifupi sisi kama Elimu Solutions lakini pia na Clouds, nadhani Tanzania inajua kwenye kufungua dunia uwezo ukajiweka kwenye umwamba. Lazima ujiweke kwenye mazingira rafiki na wale unaoishi nao. Kwa hao vijana sisi cha kwanza tunachozingatia ni kuishi nao kama wadogo zetu, lakini pia tunaishi nao tukiamini ni wapambanaji, kwa sababu 255 Jamhuri ya Wapambanaji tunawaaminia, na hapa wapo vichwa kweli kweli.
Ndio. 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 Nimeona mwanangu.
Nimekuwa nao kuanzia kwenye mazoezi asubuhi mpaka jioni wanapoenda kulala, kwenye kuongea nao na nini, tunawaona. Kuna vijana wana division 1 za point 3, kuna watu hapa wana division 2, kuna watu yani wengi wao wamefaulu ufaulu mzuri, kwa hiyo hawakuja kwa kubahatisha. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja, walistahili kuja, lakini ni vichwa, ni wapambanaji kwenye elimu. Kwa hiyo kama tulivyoishi nao, tunavyoona, tunaamini kwenye miaka ijayo hili shindano linaenda kuwa chachu ya mabadiliko ya elimu kwa nguvu ya kishindo
Wakimaliza shindano wakarudi zao majumbani, utawamisi?
sana sana sana, kwa sababu wamekuwa ni vijana ambao sisi tunaishi nao kama familia. Kwa kama ulivyoona kwenye apartments wanavyoishi, tunaishi nao, tunakula nao, tunaenda nao mazoezi asubuhi, nadhani mmeona, na vitu vyote ambavyo tunafanya nao wamekuwa kama sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo tunaamini hao 48 wanapoondoka wataendelea kuwa sehemu ya Clouds, wataendelea kuwa sehemu ya Elimu Solutions, tutaendelea kushirikiana nao kwenye projects nyingi ambazo zinakuja ikiwemo kwenye Elimu Power Show ya 2021.
Nimeshashauriana na Simon nje ya kamera kwamba watakapounda grupu la WhatsApp la watoto waamini wepo, nitakuwa kama patron senior kwa ajili ya mambo yanayohusiana na maisha.
Sawa. Sawa.
Yes.
Kwa taarifa nilizonazo ambazo nimedokezwa na ndugu yangu Hatman ambaye ni mmoja wana Elimu Power Show, kama ambavyo tumesikia ni kwamba vijana hawa asilimia kubwa kama ambavyo pia Nathan amezungumza ni kwamba wamepata division 1 na wengine division 2.
Ndio.
Baada ya kupatikana mtu ambaye atapata scholarship, hawa wanaobaki mna mpango nao gani?
Unajua tulitamani tungeweza kupeleka hata vijana 6,000, tungeweza kupeleka hata vijana 6 au 7 mbele waweze kupata scholarship, lakini kama Elimu Solution uwezo wetu tumeanza hapa, tuna huyu kijana mmoja ambaye tumemchagua, lakini pia tunatamani wadau wengine wajitokeze kufanikisha sasa, tuongeze nguvu, angalau shindano hili liwe linaweza kupeleka hata vijana 5 mpaka 10, kwa sababu unaweza kuona wakishaanza kushindana, wanapochujwa, mmoja anapochujwa, unaona kabisa, unaona huruma, lakini ndio haya mazingira ambayo tunawatengenezea vijana wajiandae kwenye ushindani. Kwa hiyo kijana atakayeenda ni kijana mmoja, lakini hao wengine pia kama Elimu Solution tumeandaa mazingira ya kuwapa training na kuishi nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaendelea kuipata elimu ya kawaida, kwa sababu Elimu Solution kama Elimu Solution sisi wenyewe ni washauri wa masuala ya kielimu na tuna promote elimu bora. Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha nyumbani kwetu, tumewakaribisha kama familia yetu, wataendelea kupata mafunzo madogo madogo mpaka watapoingia kwenye vyuo vyao. Vijana walio hapa wengi wameapply vyuo vikuu vya Tanzania.
Unajua most of the time tunachosema sisi ni kwamba usiwe sehemu ya malalamiko katika nchi yetu, ila ni sehemu ya suluhu ya yale yanayotokea.
Ndio. Yes.
Elimu Solutions wao ni sehemu ya masuluhisho, na sisi kama kawaida tunasimamaga na wapambanaji. Tunakwenda zetu break, tukirudi zetu break tunakuonesha nini kinachofuata hapa hapa tukiwa na Elimu Solutions mwanzo mwisho.
Yes. Ambapo kimsingi nafikiri Baby Kabaya atakuwa anazungumza sasa na Bwana Sebastian Maganga ambaye ni mkuu wa content au mkuu wa maudhui kutoka CMG CLOUDSMEDIA Group, ambaye na in partnership ndo tuko nao Elimu Power, Elimu Solutions. Kwa hiyo nafikiri pale tutajua kwa uhalisia kwamba namna gani Clouds ilivutiwa na program hii mpaka kutengeneza partnership ambayo leo hii tunaona matunda yake hapa kabla ya show yenyewe kabisa kuanza kupitia runinga.
Wakati Baby Kabaye pamoja na Pija watakuwa wakizungumza kule chini kuhusiana na Elimu Solution pamoja na boss kubwa Sebastian Maganga, nitakuwa kwenye chumba cha wanawake kwa ajili ya kuwapa training ya mambo yanayohusiana na namna kuovercome maisha.
Bwana wewe sikiliza wewe mzee. Sikiliza usituvuruge.
Vipi?
Kituo cha polisi kiko pale jirani. Haya, twende tukapata mapumziko kidogo, alafu baada ya hapo tutapata kumsikiliza mkurugenzi wa maudhui kutoka CMG CLOUDSMEDIA Group Bwana Sebastian Maganga akizungumza na Bibi Kabaye, lakini pia mkurugenzi wa Elimu Solution Bwana Nathan Swedi.
Si ushasema sasa, wewe niachie mimi huko wewe.
Nikuachie twende bwana chini wewe, usirudi huku bwana wewe.
Nendeni kule chini, mimi niache.
Hebu twende bwana.
Mimi nawakumbusha tu wake zenu wanaangalia show.
Na watoto, na wake.
Na Sasa kweli zina.